Sura ya kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, na inasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hapo ukiangalia Biblia inakuelekeza na mafundisho ya mashetani. Huwa hizi roho zidanganyazo zimekwisha ujilia ulimwengu, na huwa wengine wanajua ni roho ya Mungu, kumbe ni roho zidanganyazo. Na wengine wanachukua roho ya Mungu wanajua ni roho idanganyazo, lakini ni roho ya Mungu. Sasa wengine wanashindwa kutambua, lakini roho zidanganyazo huwa zipo wazi. Kwa mfano, mtu anakuelekeza mimi ni Maria. Maria ni lini karudi duniani? Ni lini kaanza kuishi duniani tena? Wakati kashakufa na maisha yake yameshaondoka duniani na Mungu kashamtwaa. Sasa wengine wanasema mimi ni Yesu, wakati Yesu hayupo tena duniani. Sasa hivi vitu huwa vinaleta akili au fahamu kidogo ndani yetu ili tuweze kujua kwamba ni wakati gani tulionao, wakati gani tulionao. Sasa tukienda kwa maandiko hatutapotea. Wakisikiliza mafundisho ya mashetani. Sasa wakati mwingine nilikuwa nasemaga mafundisho ya mashetani kivipi? Yaani maana yake utafanyaje ili ufahamu kwamba haya mafundisho ya mashetani? Lakini ukienda kusoma Biblia kuelekeza kwa maana anasema kwa mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Maanake hawa watu wanachomwa dhamiri, maanake ukiwaambia kweli huwa wanakasirika, hawapendi kuambiwa kweli. Maana wanachomwa. Maana neno la Mungu ni mpanga, neno la Mungu ni moto. Maana huyu mtu ukimwambia ukweli huwa anakasirika. Na watu wanaokasirika kasirika ukiwaambia ukweli, huwa watu hiyo roho hiyo haitokani na Mungu asilimia kubwa. Inawezekana huyu mtu kama ametokana na Mungu, lakini roho hiyo ndani yake si roho inayotokana na Mungu, sababu akiambiwa kweli mbona anakasirika? Sasa huyo mtu unatakiwa umchunguze mara mbili. Na wakisikiliza mafundisho ya mashetani wakichoma lakini moto wenyewe. Mstari wa 3 anasema wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula. Wakiamuru watu wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Walio na imani wenye kujua hiyo kweli. Kwa hawa watu kumbe kuna wengine nilikuwa na watafakari nikasema kwamba hawa ni mapepo, ni mashetani au ni manabii wa uongo wa mwisho. Nilikuwa sijawajuaga. Mfano mtu anakuambia nguruwe si chakula, nguruwe sio chakula, maana yake sio mnyama mzuri wa kusema umle. Au wengine wanasema samaki sijui sio chakula, sijui samaki na nini huyu kambale kwamba sio chakula, yani maana yake hauwezi kumfanya kuwa mboga. Wengine wanasema yani wanatafuta vitu ambavyo sasa ni upotoshaji, watapotosha watu ili watu waamini kumbe vile vyakula si vyakula, lakini sio kweli. Na wala Mungu alisema hivi vitu tuvipokee kwa shukrani. Yaani una imani moyoni mwako kwamba nikipokea hii chakula kwa shukrani nitakula. Kwa mfano kuna wengine wanakula nyoka, wengine wanakula vyura, wengine wanakula hata konokono. Sasa huyu mtu kama anakula ni dhamiri yake mwenyewe kaamua kula, kama hakimzuru, unawezaje kusema hiki kitu ni najisi kama kwa sababu yeye anakula? Yaani anakula haoni unajisi ndani yake. Alafu unasemaje hiki kitu hakifai kuliwa? Kama kinafaa kuliwa kwake, mwache kwa sababu ana imani hiyo. Na kama hatumii ushirikina wote na anakula kwa imani, basi hicho kitu sio najisi. Bwana pesa sifa sana. Lakini huyu mtu anasema ni najisi. Huyu mtu anatakiwa umwangalie mara mbili. Huwa ni roho ya ibilisi iliyo ndani yake pia mwishoni. Kwa wengi sana wanaozuia vyakula kwamba wanasema ni najisi, ni najisi. Huwa wengi hiyo roho sio roho ya shetani, sio roho ya Mungu. Na wengi wanasema ni Mungu, ni Mungu, lakini si roho ya Mungu. Zamani vilikuwa vikikataliwa na Biblia ilikuwa imesema kwamba visiliwe. Lakini hapa mwishoni inatuelekeza kwamba nini? Kwamba hivi vyakula vikipokewa kwa shukrani, unaweza kula kwa neno la Mungu umeombea, umevitakasa. Sasa kitu ambacho kimetakasika na Mungu kinawezaje kunajisika tena kawa najisi? Wakati umekitakasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kimekuwa hai, kimekuwa uhuru, unafaa kukila. Sisi tumepewa uweza wa kuweza kuomba kwa lolote na likafanyika. Yaani ambalo unaliomba kwa neno la Mungu linaweza kufanyika likatendeka. Maana yake hakiwezi kukuzuru hiki chakula. Sasa hawa watu wanaozuia vyakula huwa kinatakiwa waangalie. Wengi hawa ni wapinga Kristo. Huwa wengi ni wapinga Kristo. Na huwa wengi ni mapepo kabisa bila kufahamu. Inawezekana ukasema Ni watumishi wa Mungu wanahubiri kweli, mbona wanaonekana kwamba muda sehemu nyingine wanafundisha vizuri. Ndugu yangu wewe unayefundishwa maandiko hayo ya kujiepusha na vyakula ya kuwazuia watu wasiolewe. Kuna wengine, kwa mfano nitolee mfano hawa Romani huwa wanasema kwamba watu wanaweza wasiolewe kama mtumishi wa Mungu mtume alivyokuwa Paulo, kwamba yeye aliwaambia kwamba wanaweza wakaishi kama yeye alivyoishi maisha ya kutokuwa na mwenzako. Sasa huwa wanawalazimisha au wanawaragai watu kwamba ukiishi bila kuoa au bila kuolewa utakuwa mtumishi wa Mungu mwema. Lakini huo ni uongo huo. Huwa wengi wamejitahidi kuweza kuishi yale maisha na mwishoni wameshindwa, wamerudi katika zinaa. Huku kule kule ndipo kuna zinaa. Hawa Romani huwa wanafanya vitu ambavyo vinaonekana kama vya kiroho, kama vya kimungu, lakini ndani yake kuna ushetani. Bwana apewe sifa sana. Na kuelekeza kitu ambacho na nacho hili ni nyakati za mwisho. Biblia inasema wakiwazuia watu wasioe, muona, wala wasiolewe. Lakini hawa watu hawa, ukiona mtu anakuzuia usioe wala kuolewa, anakufundisha mafundisho ambayo ni ya kukuharibia maisha, inatakiwa uchunguze. Hii ni roho gani iliyo ndani yake au inayempelekesha huyu mwanadamu? Basi ukichunguza vizuri utajua kwamba kuna ushetani ndani yake au kuna roho ya udanganyifu ndani yake. Watu wanasema unaweza kuishi hivyo, alafu wamewachukua watoto wadogo wamewapeleka kule kwamba waende kuishi maisha hayo, lakini mwishoni watoto wamewaka tamaa, tena wamekuwa wazinifu kubwa kuliko hata hao ambao waliweza kuoa au walioweza kuolewa. Wale ni wazinzi, na tena asilimia kubwa wamekuwa mashoga. Wengine wamesema sisi tunaweza tusioe, wakasema sasa tutoa. Wameenda kwa sijui mapadri, sijui wameenda kwa nani. Mwishoni kuwa wale ndio wamekuwa mashoga sana, wamekuwa mashoga tena asilimia kubwa kule ushoga ndio umeanzia. Sasa ule ushoga huwa umekuja kuharibu tena ulimwengu, umekuja kuharibu wengine ambao hawakutaka ile maisha yale. Umeona? Kwa sababu wanaofanya ushoga wanapewa hela, wanazidi kufanya ushoga, wanazidi kunajisi na kufanya usherati na uzinzi mkubwa ambao sasa ni chukizo mbele za Mungu, ambao wanazidi kumkasirisha Mungu. Na hao mabinti wengine wamekuwa warawiti sasa. Yaani wamekuwa watu ambao sasa wamekuwa wanajisaga, mwishoni wamekuwa mashoga na wao wengine wamekuwa wazinifu, alafu wanajifanya kwamba ni watakatifu wa Mungu. Huku hakuna utakatifu. Hizi dini za kukataa kwamba msioe wala msiolewe, inatakiwa mzichunguze mara mbili. Hizi dini dini za udanganyifu. Haya mambo nayaweka wazi sasa kwa sababu nimekwisha yachunguza, nimekwisha jua siri iliyo ndani. Bwana pesa sana. Hawa wanaosema kama Wasabato, Waislamu wanasema kwamba vyakula hivi msile, msile, nguruwe najisi, sijui na nini najisi, sijui kitu fulani najisi. Hawa watu sio wazuri. Hii ni roho ya udanganyifu kabisa. Na ukiendelea kuamini hizo imani, mwishoni utapotoka na mwishoni utaingia jehanamu bila kufahamu. Sababu haya mambo nimekwisha yaona na nilikuwa nasubiria. Maana nilikuwa nikihubiri, nilikuwa sijapata ufahamu kwamba hawa watu wengine wanasema watatoka huko wakijiita wengine wa Kristo, wengine wakijiita Kristo, wakifanya ishara, msiamini hizo ishara zao. Nilikuwa sijajua hawa Kristo hawa wanajiita Kristo, wanajiita Kristo mwenyewe. Watatoka wapi? Mbona sijawaona bado? Nilikuwa natafakari, nilikuwa sijapata ufumbuzi, lakini nilivyokuja kufuatilia, kumbe kuna wengine wamejiita Kristo kabisa, wengine wamejiita Maria, mwingine amejiita Yohana, mwingine amejiita Mungu kabisa, muumba mbingu na nchi. Huu ni udongo, ni udanganyifu kabisa, ni ushetani ambao umekusha juu ya ulimwengu na ni uharibifu. Na hata sisi hapa tunatakiwa tuwe makini, tujue huu na wakati wa mwisho. Utaona hizi video nitakuwekea mbele basi afu utaziona. Hebu fuatilia kipindi hiki, kitakusaidia maisha yako. Ukiendelea kuangalia inakuelekeza wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba na aliviumba. Kwa hiyo hao watu kumbe wanaweza kuwazuia watu wajiepushe na vyakula. Mstari wanasema kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri wala hakuna cha kukataliwa. Hapa Biblia inakuelekeza kila kiumbe cha Mungu ni kizuri wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokelewa kwa shukrani. Kama kikipokelewa kwa shukrani. Sasa huyu anasema kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, halafu wewe unasema ni kibaya. Tumwamini nani? Tuache neno la Mungu tukuamini wewe mwanadamu ulioshikilia mapokeo ya mababu zako, ulioshikilia mapokeo ya mizimu ya kwenu, ulioshikilia mapokeo ya waganga wa kwenu ambao sasa wengine wameenda kwa masharti wanatudanganya kwamba ni Wakristo ni watakatifu, kumbe ni mapepo kabisa. Hapa natakiwa tuwe makini. Hapa natakiwa tuwe makini. Tusiende kama dini zinavyoenenda, tuende kama Yesu anavyoenenda, tuende kama Mungu anavyoenenda. Mungu wa kweli yupo anayeishi ndani ya mioyo yetu, anayetufundisha na kutufunulia hizi siri ili tuweze kuziweka wazi. Bwana apewe sifa sana.
Sawa. Basi hapo ukiendelea kuangalia maandiko sasa matakatifu yanazidi kutufundisha. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, lakini mfahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Kutakuweko nyakati za hatari. Hizi ni nyakati za mwisho. Hapa unatakiwa uwe makini ndugu yangu, usipuuzie hili neno hili, usipuuzie hiki kipindi, kitakusaidia. Hizi nyakati za mwisho zitakuwa siku nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda. Hebu sikiza hii kipengele. Watu watakuwa wenye kujipenda. Upendo, unaona sasa hivi kila mtu anajipenda. Yaani hata unakuta mtoto hamthaminishi baba yake, yaani anajipenda, hampendi ndugu yake. Sasa hivi kila mtu hali yake, kila mtu anapambana hali yake. Hakuna sijui sasa hivi kwamba unaweza kwenda kwa ndugu ukara ukanywa na ukafurahi ukatoka na amani na mkiwa mmefurahi. Sasa hivi huo upendo hamna. Uwezekana muda mwingine ushangaa mtoto hawezi kumpokea baba yake kwa uhuru, yani akaishi kwa amani na baba yake au na mama yake akaishi naye. Haipo hiyo sasa hivi. Wakati hajui mama yake aliweza kumzaa na akamtawaza, akaishi naye, akamnyonyesha miaka mingi sana hiyo mpaka akakuwa akajielewa. Sasa hivi anamkataa hadi mama yake. Akipata pesa hata kumpa mama yake ya kula hamna hicho kitu sasa hivi. Ni wachache waliobaki, lakini hata kile walio wachache waliobaki bado wanatoa kwa moyo, kwa shingo upande. Hawana upendo wa kweli wa dhati. Na hata mzazi akishazaa mtoto, mtoto akishaanza kujimiliki, akishaanza kufanya maisha yake, akirudi kwake hawezi kuwa na upendo wa dhati ile kusema kwamba ninaweza sasa hivi nikamtafutia hata mwanangu tukaenda kuishi hata kama na maisha magumu. Yaani akaweza kusema hiki cha kwangu ni cha mwanangu. Sasa hivi hicho hakipo. Mtoto, baba na mama anapambana mwenyewe, mtoto anapambana mwenyewe. Sasa hawa watu watakuwa watu wenye kujipenda. Wenye kujipenda. Hapa tuangalie mstari wa pili. Maana watu nimesema tuangalie, lakini mfahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Hapa sikiliza pointi. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Hiki kipengele kwanza, wenye kupenda fedha. Yaani sasa hivi fedha ndugu yangu imechukua nafasi kuliko hata nafasi ya Mungu. Yaani mtu yupo radhi apambane apate fedha, asiende hata ibadani, asimsamanishe hata Mungu. Yaani pesa, hata wanaotoa sadaka wengi sana siku hizi wamekuwa watoa sadaka, lakini si katika roho na kweli, yani kupenda kwa kutoa kwa moyo. Huwa wanatoa wanakiangalia na mtu anayemtolea, anayempa ni nani. Huwa wanajua labda unampa mwanadamu. Huwa hawa watu wenye kupenda fedha wamekuwa wengi sasa hivi, hata makanisani, makanisa yameharibiwa. Wachungaji wenyewe wanagombania fedha, wanagombania sadaka. Uharibifu umekwisha ujiria ulimwengu, umekwisha ujiria kanisa. Sasa umekwisha ujiria hata watakatifu wa siku hizi wamekuwa wenye kupenda fedha. Ndugu yangu, hii ni hatari sana. Inatakiwa tuwe makini kabisa, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kujisifu, wenye kiburi. Huwa watu wanajisifu. Yaani mtu sasa hivi, kwa mfano, mtu inawezekana akawa anatoa hata sadaka, lakini ile sadaka akawa anaona kama ni ya kwake, si yani ametoa, yani amempa mtu na yule mtu kama hamthaminishi katika ile sadaka aliyotoa, huwa anakasirika. Yaani anatamani akitoa sadaka umuone wa thamani kwako. Yaani umuone kwamba ni bora na yani uweze kumuona kwamba ni bora kuliko hata wengine. Huwa wengine wameshindana sasa hivi kwa fedha. Mtu anakuja anakupa pesa alafu anakuambia fanya vile anavyotaka. Yaani anatoa pesa halafu akiona humpi sifa anaondoka. Anataka wale wenye kumpa sifa. Kama anatoa sadaka, hata kama sadaka, hata kama ni fungu la 10, na hata kama ni sadaka ya shukrani, lakini anataka umsifu. Sijajua hizi sifa anataka za nini. Hawa watu wanasema wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutaka. Anasema wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutaka, wenye kutuma, wenye kutukana, wasiotii wazazi wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Hapa wasiotii wazazi, wasio na shukrani. Yaani mtu inawezekana sasa hivi kama unamtendea mwanadamu sasa hivi, ujue ni kama vile umemtendea mnyama. Yani huwa mtu anaweza kumfanyia kitu chema, lakini asikione kama ni chema. Shukrani hana ndani yake siku hizi.
Si mchungaji, si mtume, wala si nabii, wala si mzee wa kanisa, wala si shemasi, wala si watu hata wa ulimwengu hawa ambao hawajaokoka. Huwa si shehe wala ustazi wala sijui nani. Hawa watu hawana shukurani. Yaani sasa hivi kama unamfanyia mwanadamu, unaweza kumhifadhi mwanadamu, lakini mwishoni anaweza kulipa mabaya. Yaani unamfanyia fadhili, unawezekana ukamsamanisha au kamaonesha labda kwako ni wa thamani, au labda ukampa hata kipaumbele sehemu fulani, au labda sijui anataka umfanyie nini, lakini shukrani unakuta zinafika wakati zinafutika. Unaweza kumfanyia, unaweza kuwa unaishi na mke, ukawa unamfanyia mke mambo yaliyo mema, lakini mwishoni ukifanya jambo, neno baya au jambo baya kwake, au kama ni jambo ambalo inawezekana likamchukiza ndani ya moyo wake, anafuta yale mema yote uliyoyafanya. Huwa anakosa hata zile shukurani kwamba huyu mtu alinisaidia, alinitoa mbali. Na hata kama ni mume mwanamke alimsaidia, huwa mwishoni anafika wakati anakuwa na kiburi, anashindwa kumthamanisha hata mke wake tena, thamani inaisha. Huwa hawa watu wamekuwepo duniani wengi sana, ndio nyakati tulizonazo sasa hivi, ndio nyakati tulizonazo sasa. Hizi zote ni nyakati za mwisho, za mwisho. Tuendelee. Wasaliti, wakaidi. Umeona? Wenye angalia sasa, tulikuwa tunaendelea mstari wa pili hapa, tulikuwa tunaangalia tatu. Nasema wasiopenda wa kwao, wasiotaka kufanya suluhu. Wasiopenda wa kwao na wasiotaka kufanya suluhu. Siku hizi upendo hamna. Sasa hivi mtu anawezekana akamkataa ndugu yake aliyezaliwa naye tumbo moja na akampenda mtu baki mwingine ambao hata hakumjua alizaliwa wapi au alitoka wapi. Hicho kitu sasa hivi ndicho kilichopo duniani. Na watu wapo wengi wa njia hiyo, wengi sana wamekataa wazazi live kabisa, na wengi wamekuwa watu wa kuwatoa kafara hata watoto wao, hata ndugu zao, sababu ipo chuki, ipo roho chafu ishamwingia huyo mwanadamu. Yawezekana kuonyesha ni mtu mwema, lakini ni mtu mkaidi, mbaya, hapendi wa kwao, hawathaminishi wa kwao, hawathaminishi hata ndugu yake, hata mzazi wake aliyemzaa hamthaminishi. Sasa hivi vitu tukiviona hivi, tujue ni nyakati za mwisho. Tujue ni nyakati za mwisho. Bwana apewe sifa sana. Sasa hizi nyakati za mwisho natakiwa tuwe makini nazo na tuweze kuendelea nazo kama Mungu anavyotaka, tuwe na akili na ufahamu pia. Bwana apewe sifa sana. Tutaenda kuangalia sasa mstari wa 4. Wasiopenda wa kwao, sura ya 5 inasema wasiopenda wa kwao, wasiopenda wa kwao, wasiopenda suluhu, wasingiziaji, wasiojifunza wakali, wasiojifunza tena wakali, wasiopenda wa kwao lakini wasiojifunza tena wakali. Yaani mtu anamfundisha jambo jema lakini analigeuza linakuwa baya kwako. Yaani inawezekana ukamfundisha ukiwa unatamani roho yake isipotee, lakini yale mema yote unayomfanyia na hata ile nzuri unayomfanyia, lakini inawezekana kaligeuza likawa baya. Sasa hawa watu wamekuwepo wengi sana. Yaani sasa hivi usimwamini mwanadamu. Sasa hivi ndio maana yake hata imani imepungua, hata kwa kumwamini mtu yeyote imepungua. Yaani mtu anawezekana kumuonesha kwamba wewe unaweza kumthamanisha na ukawezekana ukamfanyia mema, lakini akakugeuzia mabaya. Wasiopenda suluhu na wasiotiwa kwao, wasiopenda wa kwao. Nasema wasiopaka suluhu na wasiotaka kujifunza. Amina. Sura ya 4 nasema wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna. Wasaliti kwanza, wakaidi. Yaani mtu anaweza ukampenda lakini mwishoni akakusaliti bila kufahamu wewe. Muda wote, wakati wote, ndio ulimwengu tulionao sasa hivi. Hawa watu wamekuwa wengi. Familia, ndoa za watu hazina uaminifu sasa hivi, haziaminiki. Na kama una mke, kumwamini mke wako sasa hivi imekuwa asilimia ndogo sana. Au kama una mume, kumwamini mume wako imekuwa asilimia ndogo sana. Wanaume siku hizi wamekuwa watu ambao sasa anaweza kuwa anaishi nawe lakini mwishoni kumbe anakudanganya, ni muongo, ni mdanganyifu. Sasa hii roho si ya mmoja, ni ya watu wengi wanaojivuna. Kwa mtu anataka waonesha kwamba unawaweka kipaumbele. Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Nao ujiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajingizao katika nyumba za watu na kuwachukua mateka wanawake wajinga wenye mzigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza Wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa ile kweli. Na kama yana hapa tuangalie sasa hawa watu wakali. Sasa hivi watu wamekuwa wakali. Nyakati za mwisho ndugu yangu, nyakati za mwisho hizi. Sasa mwishoni Biblia inatuelekeza kwamba hizi nyakati za mwisho kwamba watu watakapokuwa wakali, wakaidi, wasiopenda wakwao, wasiopenda suluhu. Sasa hivi inawezekana kusuluhisha, yani kesi zinasuluhishwa hata mara 10 na haziishi. Yani kesi hiyo hiyo moja unakuta inasumbua watu, inasumbua kanisa. Kanisa linashindwa kusimama kwa sababu ya kesi hizo. Sasa hii suluhu, yani mtu anamwelekeza hapa tumemaliza, lakini mwishoni kumbe anashangaa kinyongo anacho bado ndani yake. Unamwambia hapa yameisha, naye anakubali yameisha, kumbe bado amebaki nalo ndani ya moyo wake. Sasa umefanya suluhu gani na umekubaliana kwamba nimekusamee ndugu yangu, kumbe ndani yako hujamsamee mwanadamu, alafu baadaye unakuja kulisema baadaye hilo jambo. Kwa hii sio suluhu. Na kama umesuluhisha, kubali kusuluhisha. Kwa nini hutaki kusuluhisha? Kama unataka kuendelea kaa na hasira yako, basi endelea kaa na hasira yako na kuzimu utaenda. Kama unataka kumwachia mtu ndani ya moyo wako, Mungu anaweza kumsamehe. Lakini kwa nini hutaki suluhu? Ni kwa nini hutaki suluhu? Hii ni roho chafu imekwisha kujidia. Ukiona hata kama ni mchungaji, unaelekezwa, hata kama ni mtume, hata kama nabii, unaonywa, unakemewa na unaelekezwa na unasuluhisha, hutaki kukubali wala hutaki jaishe. Ndugu yangu, hiyo ni roho ya nyakati za mwisho, ni roho ya mpinga Kristo kabisa iliyo ndani yako. Ujue sasa Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho kutatokea manabii wa uongo wakidanganya watu wengi. Na wengi watawaambia mimi ni Kristo, wakifanya miujiza mingi sana. Msiwaamini, msidanganyike. Kila roho, yani wanasema chunguze hizo roho kama zatokana roho ya Mungu. Basi kwa sababu kuna haya mambo nataka nikuelekeze. Hizi roho zidanganyazo zimekwisha ujilia ulimwengu, na wengine wamejiita Makristo leo tumeyaona. Nilikuwa sijajuaga kama kweli kuna wengine wanajiita Kristo kabisa. Lakini kuna Kristo nimemwona eti anasema ni Kristo. Kuna mwingine anasema ni Mungu muumba mbingu na nchi. Kuna mwingine anasema ni Maria. Hebu tuongeze kuangalia hawa wanadamu. Halafu utaweza kuchangia hii mada na utaweza kujifunza katika hili, na Mungu akubariki sana. Hebu tuende tukaangalie. Amin.
Salamu za Yesu. Salamu za Yesu. Jina naitwa Yesu Mwalimu.
Sifiwe Yesu.
Amina.
Utukuzwe Yesu milele na milele.
Amina.
Mimi ni Nabii Benjamini, mke wa Yesu. Mimi ni Malkia. Nimebarikiwa kuliko wanawake wote kote duniani.
Swali ambalo linaja kwa akili yangu ni kwamba kuna tofauti ya Yesu Kristo aliye kwenye Biblia na Yesu, Mwalimu Yesu wa Tongaren.
Asante. Hakuna utofauti. Hakuna utofauti. Ni mimi nalikuwepo na nimerudi kwa ajili ya kukamilisha kazi ambayo niliachia njiani.
La sindano.
Mimi ni Jehova mwenye enzi, Mungu wanyonyi, muumba wa mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyo vyote ambavyo naona vinatembea vinasimama, mimi ndiyo niliumba.
Ukimtupia jicho la upekuzi.
Hapo sasa ndio watajua kweli kumbe Mungu ni Mungu mweusi, amekuja kwa upande yetu. Na hapo ndio atachukua watu wazuri, waaminifu, wenye imani.
Jina naitwa Mama Maria. Hiyo ndio jina Kristo alinipa siku ya kwanza alipoingia katika hii nyumba. Nyumba yangu ilikuwa hapo, na light ndio ilitoka juu na ikashuka chini, na sauti ikatoka katikati ikasema, mimi ni Kristo, nimetumwa na Baba, ninatafuta Mama Maria. Nikamjibu, mimi sijui Mama Maria. Akaniambia ni wewe. Ni kiti ilikuwa imejificha na wakati umeadia waweze kujitambulisha. Haukuzaliwa, hauna baba, ulizaliwa na Roho Mtakatifu. Alipomaliza aliita bwana yangu Joseph, naye akamwambia mimi sio Joseph. Na akamwambia wewe ni Joseph, lakini ulipata bahati na haukuitumia kwa ukweli. Ulidanganya Maria, mkaenda kanisani mkafunga ndoa, na wewe ulikuwa umeficha bibi. Mwenzangu alianguka, nikaona anapoamka anakubali. Mungu akamwambia nimewapa punishment kutubu kwa miaka 5, msiende kanisa mkapokea. Tulitubu kwa hiyo miaka. Baada ya miaka 5 Kristo tena alirudi, akanipa vitabu, akanituma nipelekee Father. Nikapelekea Father Rangiri Luanya. Nilipopeleka, Father aliangalia chini hivi na akasoma kwa hiyo vitabu na akatupa siku ya kuja kufanya misa hapa. Alipofanya misa ndio nikaacha kulala kwa mlima. Hiyo mlima nililala kwa miezi 2. Nikuanga pale mwezi inashuka chini, inanionyesha kila kitu.
Ikifika asubuhi ananiambia, enda ambia watu Yesu wa Nazareti anapita. Sasa nikiwanga nikisema, wengine wanasema ni mwendazimu, wengine ni majini, wengine Bwana ndiye alinunua majini akamuingiza. Tena Kristo hakuchoka, alinituma tena kwa Father. Father tena akaendelea kufanya misa, nikaanza kupokea. Sasa hiyo jua tunapiga story mchana, mwezi tunaongea jioni. Nyota kubwa inaweza simama hapo, ikiniita inaniambia kuambia watu kutubu. Ikisimama hapa inaongea kutubu. Nyinyi mnaona mvua, mnajua tu mvua imekuja kunyesha. Kuna ile inaanza kunyesha, anakuita, anakwambia Maria, dunia imepotea, watu wanaabudu miungu, wanaabudu madawa, wengine wanapingana hakuna Mungu. Anasema niwaambie yeye ako.
Ingine ni kwamba mzee mmoja mwenye umri wa miaka 82 ameandika Biblia iliyo na vitabu 93 kinyume na jinsi Biblia ya sasa ilivyo na vitabu 66. Mzee Ronald Wanyama anayejulikana kama Nabii Yohana wa Tano kutoka kaunti ya Bungoma ambaye ana wake 46 na watoto 289 anadai kuwa yeye ndiye Yohana Mbatizaji aliyekuwepo wakati wa Yesu Kristo. Kadhalika ameandika katiba mbili ambazo anasema ni za Kenya na kuitaka serikali kuzitumia, la sivyo Kenya itapata taabu. Mwanahabari wetu Wanji Sostin alifika katika kijiji cha Nandolia kutathmini hali ilivyo na kuandaa makala haya.
Yeye ndiye alipanga kazi yake. Mungu anaangalianga population, mkifikiria muende mfike kwa mwisho kwa amri yake. Tena anamuongeza akili. Si akili ndio inafanya mtu unakuro. Sasa Mungu anaangalianga na maandiko yake vile imefika mwisho. Naonanga kama njia inaenda nafika mwisho. So napanua ingine watu waendelee. Sasa hii kwa hiyo maandiko ilikuwa imefika mwisho, ndio naona anaongeza maandiko mengine juu.
Kufurafura mwili tu kila ukiniangalia mitomo unafikiria nyuki imeniuma.
Kuna wengi wanapoingia pale huwa wanakuwa kwa hali mbaya, lakini wanapoendelea kuingia na kutoka huwa wanabadilika. Nimekuona huyu mzee kwa ukweli anaponya. Wengi wamekuja hapa wakiwa wamerukwa vichwa, hata wengi wanakimbia wanakuja huku kwangu, lakini wakimshika wampeleke pale, utaona ametulia na amepoa.